Igeuze hivi jua lipige hivi.
Kasa vibaya Yanga.
Ishike vizuri.
Ibonyeze.
Ishike vizuri. Njoo upande wake.
Bonyeze.
Na kitengo cha mawasiliano cha klabu ya KVZ. Niko hapa kupeleka salamu kwa wapinzani wetu ambao tuko nao kundi moja katika mashindano ya kombe hili la Mapinduzi.
Alafu mbona kavaa miwani kama diver.
Nataka watu wafahamu katika kundi letu kuna timu kubwa mbili, sisi na Yanga Afrika, alafu kuna timu ndogo moja. Lakini katika hizi timu kubwa mbili, yani sisi na Yanga na hawa wadogo vijana wa TRA, nataka Yanga na TRA wakubaliane wote warudi kwao, sisi ndio ambao tutafuzu kwenda katika hatua ya nusu fainali.
Funga. Panatosha hapo. Hapa anafaa kujibiwa hapo hapo.
Mashindano haya tumepania, na kila msimu huwa tuna malengo yetu. Msimu uliomalizika tulikuwa tuna malengo ya kwenda robo fainali. Msimu huu tuna malengo ya kulipeleka kombe la Mapinduzi au kulipeleka milioni 100.
Bana, mmeambiwa stop, mimi kompyuta siyajui. Anasema kwamba nyinyi na hao wengine mjipange kurudi kwenu. Sawa? Huyu anatakiwa kujibiwa kwa sababu wewe ndo msemaji mwenye raha kuliko msemaji yoyote katika nchi hii.
Kwanza kimsingi mashindano juu yanaanza leo.
Sasa toka juzi yani.
Kama umepigana juzi Mwakinyo, palikuwa pana mapambano ya utangulizi. Ndo haya yaliyopita nyuma huko.
Kero zishaanza.
Mapinduzi Cup inaanza leo kwa sababu ndo mapambano ya utangulizi hayo.
Lakini jana Simba sikacheza. Okay, sawa.
Timu kubwa inacheza leo, Young Africans Sports Club. Wachezaji wakubwa wanakwenda kuonekana leo, kina Profesa Pacome, alafu msemaji mkubwa ndo nimefika. Kwa hiyo hawa wote wadogo wakapiga piga kelele wanajua kwamba leo ndo mashindano yanaanza. Ya leo ndo stori zote za Mapinduzi Cup zinakwenda kuonekana. Sasa huyu bwana mdogo, haya maneno yake bahati mbaya hayatadumu kwa muda mrefu. Kwa sababu sisi tumekuja huku Zanzibar safari hii, kikosi ambacho kimesafiri kuja tu kina ishara kwamba hatujakuja huku kuja kushiriki. Tumekuja kufanya mambo mabaya huku. Tumekuja kuhakikisha huku tunashikisha watu adabu. Na tutaanza na hawa KVZ leo.
Na mai wako vipi?
Kawaida alipo mgawa utamu, mla utamu yuko pembeni.
Ndio. Anakuwa pembeni.
Yani bene.
Anytime unapohitaji unapata.
Si ubavu wa kushoto, si ndo huu?
Ndio.
Kwa hiyo mla utamu akiwa hapa, mgawa utamu akiwa hapa, mla utamu yuko hapa. Kwa hiyo kama mmewaona basi na sisi tupo.
Tumewaona jana umeshinda 1-0.
Na sisi tumekuja.
Bwana, mimi kwangu kwa upande wangu nimemaliza. Nyinyi endelee naye Ali Kamwe.
Asante sana. Jeki Shai.
Bwana, mimi nimemaliza.
Vipi bwana?
Tuko vizuri bwana.
Kwema?
Kwema.
Nasikia mlikuwa mna uhaba wa content huko. Ni kweli nimesikia mlikuwa mna uhaba wa content.
Ndio ulivyosikia sikia?
Mnahangaika, hamna watu wa kuwahoji, mkiwahoji watu mnapata views 20, views 25. Nimekuja hapa sasa rais wa content, mnasemaje?
Content imejileta.
Yaani leo ona hapa niliposhuka hapa. Views 100,000 hapo. Hivyo nimetembea tu yani hapa ALI Kamwe akiwasili Zanzibar Mapinduzi views 100,000.
Kiwasili.
Hapa tunapozungumza 100,000 nyingine, 200,000 hao ndugu zangu, leo kidogo mtafurahi.
Kwa mambo yatakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri, niambie bwana.
Safari ilikuwaje?
Safari imekuwa vizuri. Toka zangu jana tulikuwa tuna sherehe kidogo. Dada yetu tunajua Zana anaolewa.
Kumbe.
Ameficha ficha lakini sasa mimi ndo friji hili tena lishakuwa friji la zamani.
Mashallah.
Anaolewa na jana tumeanza shughuli ya kwanza. Kwa hiyo jana tumekesha, hata sauti mnayosikia hii ilikuwa sauti ya kumsindikiza dada hii.
Na umelia.
Asijalia, nimefurahia dada yangu kapata mwenza wake. Kwa hiyo shughuli imeisha, yani shughuli imeisha saa 11 alfajiri. Tukaenda kuswali, baada ya hapo pumzika kidogo, nimeenda airport moja kwa moja kuwahi mechi ya kwanza leo ya Yanga hapa, kuwahi shughuli za ufunguzi wa kombe la Mapinduzi hapa Zanzibar.
Mbona shughuli za ufunguzi?
Hasa kuna nini tena ndugu yangu Jeni, kama Yanga haijacheza kuna mashindano hapo?
Ufunguzi alicheza Mlandege na Singida Black Stars.
Ndio nakwambia kama Yanga haijacheza hamna mashindano. Mashindano yanaanza leo ambako timu kubwa tumefika, wachezaji wakubwa wamekuja. Hamjamuona Pacome mwenyewe kaja na bleach tofauti tofauti, si mmeona?
Tumemuona. Kabadilisha rangi.
Hamjamuona Damaro?
Tumemuona.
Mmemuona?
Tumemuona.
Mmemuona?
Chake.
Mmemuona pia Chakei. Leo mnakwenda kupata burudani sasa. Mnakwenda kuona wachezaji wakubwa na mashindano leo. Kama kuna sponsor alikuwa anajifikiria kulipa atalipa leo. Mimi nataka nidhamini sasa, tayari timu kubwa ishakuja.
Kwa nini kuna kitu gani ambacho unahisi Young Africans mnacho tofauti na timu zingine ambazo zinaanza kucheza mwanzoni?
Sisi safari hii tumechukulia serious ya mashindano. Ndio maana tumekuja na full squad yote. Yaani waliokuwa AFCON ingetokea wametolewa makundi leo mngewaona hapa.
Jinsi gani tulivyokuwa tumelipania hili jambo. Kwa wachezaji wote wanatakiwa waje hapa kwa ajili ya kushiriki ili kombe la Mapinduzi. Tunataka tulitumie hili kombe kama sehemu ya kutesti silaha zetu kuelekea Misri dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo makombora ambao tutakwenda kuyarusha Cairo, tunaanza kumrushia kwanza KVZ leo. Kwa hiyo ajiandae. Na hili kombora sio kibomu cha mkono kwamba tukurushie hivi alafu tu iname kilipuke huko. Hili kombora umekuwa target na kuja kwako na itakufuata. Kwa hiyo tunaanza na KVZ leo. Tunapanga full booster yetu iangalie. Mwana Pedro anataka kutesti vitu vitaiva. Leo tunaanza na KVZ. Na KVZ tuna mechi na TRA. Kote huku ni safari. Tuliyemfuata huku pia anajijua.
Nani mnafuata?
Sisi mwanzoni ni kama tunashiriki hatushiriki. Watu wakathibitisha na sisi tunakuja Zanzibar wakajua kama Yanga hatuji. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wagawa utamu, wala utamu tayari tumefika na tupo tayari kwa ajili ya hiyo shughuli.
Kijana wako ametoka amekuachia jambo, nikaona pale amepost amevaa kanzu na wewe London boy msemaji wa
London Boy, yes. London Boy kwanza nikupe pole. Jana kafunga goli la offside, dunia imeona, na nimwambie malalamiko yake yote tumeyapokea kama Yanga. Utamu uliyemshindwa. Sometimes najua watoto na wakataza wasili sana pipi kuoza meno. Kwa hiyo London Boy timu yake nini mwembe nini inaitwa Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi City.
Ni kama mtoto mdogo hivi, ukimpa sana utamu unamuuzia sana meno. Atuachie sisi kaka zake, tutaula huo utamu vizuri na wao watafurahi pia kwa niaba. Sababu kwenye chama amekuja yule mtoto. Kwa hiyo tutakwenda kula utamu kwa niaba yake, wala asiwe na wasiwasi. Jana nimeona mechi kafunga goli la offside.
Tutegemee majina mapya semaji baada ya haya ambayo yameonekana kwa
Sahihi kabisa. Kama sio Jumatatu, Jumanne.
wengine.
Atashuka hapa. Sisi tujaribu shehe. Kama sio Jumatatu, Jumanne wa kimataifa ndio tushamaliza. Wa kimataifa kama sio Jumatatu inshallah Jumanne.
Sawa.
Mwanaume atashuka hapa.
Licha ya watu kuwa wanajiuliza wanaingia, je, wanaotoka, kwa sababu tumeona, mimi nimeshuhudia Yanga kiwasili.
Sasa uzuri ni kwamba nilichofurahi tetesi za mwaka huu, mtu kaanzisha mwenyewe, kaichambua mwenyewe na sasa hivi anaikanusha mwenyewe.
Ndio.
Mtu kasema Dumbia Barakonte wanakwenda Singida kwa mkopo. Kaka Dumbia Barakonte wanaondoka leo kuelekea Singida. Kaka Dumbia Barakonte wameondoka na Yanga. Mara wamegoma. Mara hawataki kwenda. Sasa sisi tumezungumza wapi?
Mara wanataka pesa zao.
Mara wanataka pesa zao. Hamjamuona Bala Musa Conte hapa? Si yupo hapa? Yupo na kocha Young Africans. Taarifa zote sahihi mtazipata kwetu sisi. Ndio maana tuna danki danki tu, mara okaondoka, mara sijui nini, mara sisi tumewatazama tu. Sababu ndio kipindi chao pia na wao cha kufuata content. Lakini taarifa sahihi kuhusu klabu yetu, mchezaji pekee ambaye naweza kuwathibitishia taarifa yake tumeshaitoa kwanza ni Andy Bobo Boyeli. Mkataba wake na Yanga umeshamalizika wa mkopo, tumemrudisha kwao Sekokuna huko akaendelee na maisha yake. Mchezaji mwingine ambaye tumeshathibitisha kumtoa kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu ni Dennis Nkane ambaye amejiunga na timu ya TRA. Na ametuomba kwenye mechi yetu pia acheze, atacheza upande wa TRA akicheza dhidi ya timu yake ya Yanga. Hao ndo wachezaji wawili ambao taarifa zao ni rasmi na nimezithibitisha mbele yenu. Nyingine mkisikia ndo kama hizo. Huyu anasema hili leo, kesho na waitu hivi, kesho hivi, kesho hivi. Watu waache pupa, waache haraka. Yaani sisi kuchukua Damaro Singida haimaanishi tunachukua na kupeleka mtu. Na tukachukua tukakaa hivyo hivyo. Sasa sisi tunashindwa.
Sasa hapo mwenyekiti pa kuchukua Damaro huyo ambao ulisikilizishwa interview yake, kwa maana msemaji wa KVZ Abdul Jalil alisema kwamba Yanga sasa hivi wanaokoteza wachezaji hawana uhakika, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuna watu Abdul Jalil Mohamed.
Kwanza umesema anaitwa nani? Abdul Jalil Muhammad, ana jina refu. Abdul Jalil.
Abdul Jalil Kafanyaje?
Anasema Yanga anafanyaje?
Mnaokoteza wachezaji, hamna uhakika. Kuna wachezaji watano mliowachukua msimu uliopita, lakini mwisho wa siku hawajaonyesha ile kazi. Sasa hivi mnawatoa watu na nyinyi mnachukua wenzenu.
Huyu Abdul Jalil Muhammad, si ndio? Kwa nimemuona kavaa miwani yake, ile miwani inavaliwa na watu ambao wanadive wakaenda kutafuta nguva huko chini.